Kwa majina ninaitwa Christopher Magesa Dionis, ni mtaalamu wa kilimo na mifugo kutoka Chuo cha Kilimo Mati Uyole Mbeya. Mimi kwenye taaluma ya kilimo kwa sasa Dodoma ninajishughulisha na usimamizi wa mbolea ya organic fertilizer ya kampuni ya Violet Farm. Hii ni mbolea inayotengenezwa kwa kutumia kinyesi cha kuku. Tunawahudumia wafugaji kuku baada ya kuwapatia vifaranga, ile mbolea tunaichukua tunakuja kuipandisha varu kwa kutengeneza mbolea. Mbolea yetu ya organic fertilizer ni kama unavyoiona hapa, ni mbolea yenye vibali vyote kutoka mamlaka za serikali za uthibitisho wa mbolea. Hii ndio mbolea ya kuku kama unavyoiona iliyorutubishwa. Kwa hiyo tunachukua ile mbolea tunaisagasaga, baada ya kuisaga tunachanganya kwenye mashine kwa ajili ya kuleta muiano sawa. Kila kipimo chake kinakuwa kina uwiano sawa kulingana na kiwango kinachohitajika kwenye udongo. Mbolea yetu pia ina vibali vyote kama nilivyowaambia. Tukienda kuiangalia kontakti zetu ndio hizi hapo, lakini kupitia Mkulima Smart unaweza ukapata ukihitaji mbolea. Mbolea yetu ni ya mazao ya aina zote. Mfano kwenye mahindi unaweka gramu 10, kijiko kile kikubwa cha chakula unaweka kwenye mmea. Uzuri wa mbolea yetu ukitumia kwa msimu huu, msimu unaokuja unaweza usihitaji pia kutumia mbolea. Lakini ni mbolea ambayo ni tunasema ni friendly na udongo. Kwa hiyo ukienda kuangalia hizi ni siku zote kwenye kiwanda kuna vifaa ambavyo vinatakiwa kuingia navyo kiwandani. Mfano ukija kuangalia hii ni kofia ngumu. Kofia ngumu kazi yake kiwandani ni kwamba wakati wa kutengeneza hiyo mbolea yetu usije ikatokea chuma kikubwa kikarudi kikakugonga kichwani. Kwa hiyo unavaa protective gears wakati unaingia kiwandani. Lakini tunajua pia kwenye kinyesi cha kuku kinakuwa pia kimevunda, kinakuwa na bakteria ambao bakteria wanapatikana kwenye chakula ambacho tunatumia kuwalisha kuku. Kwa hiyo kuku nakuta anaumwa na anapokunywa zile dawa anakuwa anatoa kinyesi ambacho kinakuwa pia kina mchanganyiko wa zile dawa za kiwandani. Kwa hiyo kutumia EM inaenda kupambana pia na bakteria ambao wanakuwa kwenye kile kinyesi cha kuku. Na siku zote wakulima wengi wanatumia direct mbolea ya mavi ya kuku kupeleka shambani, lakini matokeo yanakuwa mimea mingine inastawi vizuri, mingine inastawi kidogo. Kwa sababu ile mbolea ikisharundikana sehemu moja inatengeneza wale funza. Wale funza wanatokana na ile bakteria ya kile kinyesi cha kuku. Kwa hiyo wanashambulia ile mizizi ya ule mche. Kwa hiyo tunaweka EM kwa ajili ya kupambana na wale bakteria pia watakaokuwa kwenye udongo na watakaokuwa pia kwenye kinyesi cha kuku. Lakini pia tunajua wakati wa kutumia kiwandani tunavaa maski. Maski hizi ni kwa ajili ya kuzuia vumbi, kwa sababu tunajua mfano pollard, hii pumba inakuwa na chenga chenga ambazo mtu anaweza akaivuta ikaingia puani ikaweza kumletea effect. Kwa hiyo tunavaa protective gear kwa ajili ya kazi za kiwandani. Na unavaa overall kwa ajili ya kuzuia nani. Mbolea yetu tunauza kuanzia kilo 1 na kuendelea. Ukienda kuangalia sasa hivi kuna uhaba sana wa mbolea nchini. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana wakulima ambao wanaanzisha kilimo. Mbolea yetu unaweza ukaitumia kwa njia mbili. Unaweza ukaibroadcast shambani, lakini pia unaweza ukatumia ring kwa kuweka kwenye mche wako. Lakini pia unaweza ukaitumia kwa kupulizia. Unailoweka kwenye ndoo ya lita 20, ukichukua lita kilo 2 za mbolea unaweka kwenye maji ya lita 20, unaifunika ndani ya masaa 24. Kwa hiyo kama una garden yako unapita unapiga spray. Kwa hiyo inafanya kazi mbili, kwenye mizizi lakini pia kwenye matawi. Ni mbolea ambayo inafanya vizuri, ni mbolea ambayo kwa sasa tumeingia mkataba na kampuni ya walimaji wale wa pilipili, mfano magereza ya Singida wametumia mbolea yetu kwa ajili ya kilimo cha pilipili. Lakini tukienda kuangalia pia wenzetu wa nje hawatumii mbolea, hawatumii mazao ambayo yanatumia mbolea za kiwandani, wanatumia mbolea za organic fertilizer. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale wakulima wapenzi watazamaji wa YouTube ya Mkulima Smart wanaopata changamoto ya kutumia mbolea. Tunapatikana Dodoma, lakini mikoani pia tuna branch, tunatuma kokote ulipo, lakini kuanzia kilo 100 tunapunguza. Mkulima wetu mkubwa anayetumia mbolea yetu kwa ambaye ni Ni waziri mkuu mstaafu wa Mizengo Peter Kayanda Pinda ndiye mteja wetu mkubwa anayetumia mbolea yetu kwa ajili ya kilimo chake cha greenhouse lakini na open space. Wakulima wengi wamekuwa wakitumia mbolea hii na kwa sasa tunapatikana Sabasaba kwenye maonesho ya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Na maonesho ya Nane Nane pia tutakuwa Mbeya, maonesho ya kikanda. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima waweze kutumia mbolea yetu kwa ajili ya matokeo ya sasa na ya baadaye.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.